Akasema she's an orphan. Number five, she had two friends who were very close, and one of them is Kat. She had a car. She was doing business ya BNB, and also alikuwa anajenga ploti. One plot ambayo ilikuwa imejengwa inaendelea kujengwa na ingine ambayo ilikuwa inaendelea kujengwa. Hakuwahi leta bwana yake baba yake hapa kwa internet akajulikana, alisema she's an orphan. So hiyo ndio main things here. And in this recording, this one here, she says very well. She says this.
Sio damu yako. Ukifamilia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani. Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu, never ever. Familia ni mbaya sana. Familia si ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam.
Sasa tuko hapo. Sasa tuko hapo. Shali, welcome. And tonight we have a game. I hope to see you there. I hope everybody is listening keenly.
Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani. Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu, never ever. Familia ni mbaya sana. Familia si ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam.
Thank you. Milly already has said this. And I would wish to pass this to TikTokers. Hatufai kuwa na mchango ya mambo ya Milly. Tunafaa tu focus na watoto wa Milly. As we speak, yesterday they had a meeting. Yesterday they had a meeting na kidogo tu basi itabidi nitakupandisha mwenye nitapandisha hapa guys, mumfollow tu account yake ilienda basi. Coach Georgina, welcome. Welcome so much. Welcome so much. So please mute. Okay guys, you can follow Jenny. Jenny alilose account yake. She requested me to do that and it is good to do that. Guys, you can follow her. Guys, let me tell you something. Let us focus on the kids of Milly. Number one, jana walikuwa na shida kwa familia. Walienda wakakutana, alafu wakazozana. Tuongee vile iko. Walikutana wakapigana. And some of the resolutions ni kuchange the only positive thing the family has done so far ni kuchange the nyumba iko na rent arrears ya 195,000. They have not thought of it. Hawajafikiria hiyo. Mnakaaje kwa nyumba ya mkufi ikiwa na rent arrears na mtoto mmoja ako kwingine, mwingine ako kwingine? Mnafanya nini? Ni nani huyo mwenye muna badilisha? Mnakaa kwa nyumba ya wenyewe na mwenyewe hayuko, watoto hawako. Thank you so much coach. Watoto hawako, mama hayuko, baba hayuko. Nobody is in that home. That the family wamekuja kukamba hapo for what? Kwanza mimi ninaomba hiyo familia watoke kwa hiyo nyumba na waache kufanya mikutano kwa nyumba ya Milly.
Hivyo ndio inakuanga unakuta anti yako amechukua kijiko, mwingine amechukua kiti, mwingine amechukua kitanda, mwingine amechukua meza, mwingine amechukua TV, mwingine amechukua fridge, mwingine amechukua carpet, mwingine wanagawana mali ya mtu akiwa amefariki. Tunajua vizuri sana what Milly said was very true. Na mimi siongei kwa sababu ninaongea tu, ninaongea according to this recording na ndairudia tena ndio msikie.
Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi nawakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani. Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu, never ever. Familia ni mbaya sana. Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam.
Now that we have the recording, and hii si recording peke yake. Hii si recording ya audio.
From my I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe
Alikuwa live. Alikuwa live akiwa anapanga vitu zake. She was live on video saying all this. And she has not said it once or twice. She has been saying this. So mimi nionelea TikTokers. What we can do as TikTok family, we should not rush to mchango. Kwanza hii kesi ya Milly inafaa ipelekwe kotini for Brayo to gain accessibility of everything. Apate documents za mama yake, apate kujua assets za mama yake, apate kujua kila kitu venye iko on paper and on records zikuwe hapo. Ndio wakati familia tumewachia familia, familia isirudi nyuma kuja tena. I feel like Brian is just strong because a man should be strong. But what about the intimidations? What about wakati atakuwa forced kusema? How are we sure that Brian was not answering from only someone mwenye alikuwa anamcontrol? We know very well that hata wanaweza enda to an extent ya kuroga mtu. And let me tell you something, guys. It is about money and not about Milly. It is about money. It is not about Milly. For the family, it is not about Millie's death. Because one, Milly was suffering on camera. Nobody was there to give her a shoulder to lean on. Nobody was giving a shoulder to lean on by that time. The family was there seeing that their child akisuffer. Baba yake sio ametoka kule, ametoka anakuja mpaka kwa meeting. Yet Milly said very well, "I'm an orphan." Since her mom left, nobody was there to take care of her. I cannot agree. I can agree that we have ever had differences with Milly here online, back and forth, nini, ni vitu za kawaida. Mambo ya dad tulicancel and he went back na alisema akuje kama ataitwa. Hauitwi. Hautaitwa unless ujilete na mazishi that imefanyika kwa hiyo familia ya kijana mwenye alikuwa ameoa Milly. Familia imesema isamehewe. There was no official marriage that was conducted. Wamesema there was no marriage that was conducted, therefore they have cancelled it. So Milly died single. Milly died single, and that's why the guy amekubali Brian a take over as the next of kin. So amejiondoa. So we are not expecting someone like a husband. That one was said yesterday by the family. Kama mlikuwa mmelala, mkiamka basi nawaambia kitu ilifanyika. Walisema hawana pesa. Imagine the family giving a budget of 2 million, 2 million. A family giving a budget of 2 million. 2 million, 2 million. Na hawana one bob. Mlikuwa mmetegemea, mmechagua chairman, mmechagua treasurer, mmechagua secretary. For what? Pesa inatoka wapi? Kama nyinyi mlikuwa familia yenye mnapenda Milly, mngeweka first meeting ya kujuana, second meeting ambaye ya kusolve mambo mbili tatu, third meeting kwanza ya kusolve kitu ambaye iko kwa hiyo familia, ya kusolve hata hiyo mambo ya rent arrears, mwache kupewa notice. Fourth, mngekuwa mmesha form hiyo committee ambayo committee inatoa pesa ambayo ina cater for things before sisi we come in or other people come in. How do you form a budget of 2 million na hamna hata shilingi moja kutoka kwenu? Useless family. Useless family. I know what your target is. Your target is because mmekuwa mkiona the other things happening on TikTok, like watu wanachangiwa 5 million, 10 million, 7 million, 8 million, hata 20.
That is what you are aiming at. So that we feel sympathy for the family and then muibe hiyo pesa. Nyinyi mkitaka mnifanyie kenye mnataka kunifanyia, me I don't care about it. I don't really care about it. But I know target yenu kwa hiyo meeting. Mumejikalisha tu chini mkaona mnaweza enda mupate pesa kutoka huko nje, nyinyi mkomboka. Wacha tu tuongee ukweli. What if TikToker says today hatuchangi? Tunataka kuona amezikwa, alafu tu take over family, watoto wa Milly. Mtafanya nini? Imagine mnataka kwenda kuzika Milly kwa makaburi, yet ako na shamba amenunua, ako na plot amenunua na aliisema hapa. Why should you not just come back to the drawing board? Mwanze kujiuliza, okay, Milly amefariki, alikuwa na nini? Alikuwa na shamba mahali fulani. Because hata sisi tumekataa kufollow will yake ya kuwa cremated, basi naomba tufanye hivi, tumzike kwa shamba yake. Kwa nini mnaenda kumzika huko? Plot yake itaenda wapi? Plot yake itaenda wapi? Na alisema achomwe. Alisema achomwe. Alisema achomwe. Alisema achomwe. Kwani ni uongo? Sikiza pata aliongelelea hiyo.
Kanyaga kwa kaburi yangu.
Sikiza.
Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani. Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu, never ever. Familia ni mbaya sana. Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam.
Okay. Now watoto walikuja wakakalishwa chini. Sheila akasema mama yangu alitaka achomwe. Brian akasema mama yangu alitaka achomwe. Familia ikasema that's not an African culture. Is it about Africa? Is it about Africa? Is it about you as a family? Is it about you as individuals, or it is about her wish? If you're saying that you are not doing this because it's not in the will, na hii sasa hii audio na video ambayo iko hapa ambayo aliongea, okay, Mteso hayuko already, tumecancel Mteso. Jana amejiondoa, amesema ilikuwa come we stay na familia yake imesema come we stay. Sawa, mmeenda. Familia imecancel hivyo. Imagine the first meeting and the second meeting ya kina Milly walikuwa ni vita. Mnapigania nini? Mnapigania nini? Pesa na mali ya Milly. Ongeeni ukweli watoke. Fungukeni ma clients. Mnapigania nini? TikTok itatoa some millions. Mnapigania nini? Mnapigania kuona kwamba kuna pesa itatolewa na wasaidike. Mnasahau kitu moja. Hao watoto watakuwa serious na kwa maisha yao yote hawataikuwa tena na baba na mama. Wanahitaji future. Yanawaambia wafunguke hao ma clients, wafunguke, wafunguke. Mimi I don't care whoever judge me on TikTok. That's what I'm telling you. Right now, you don't care. Mmeweka tarehe 13th. Ndio mnamzika Friday next week. Ehe. So Friday next week mtamzika, mumsahau. Mali yake iko wapi? Watoto wake ataenda vipi? Baba ya Sheila ni mgonjwa Germany, baada hajapona. Na ni passport ya Sheila ime-expire hapa Kenya. Hamfikirii atakwenda kwa German Embassy kuangalia kama inaweza kuwezekana waweze kurenew passport. Have you confirmed that Milly had said the assets? Walisema. Na hata kwa interview walisema alidanganya ameuza gari afiche kutoka kwa daktari. And you guys stop calling her Milly wa doc, because even the doc himself hayuko kwa picture. Hayuko. Sahi Milly, Imagine mpaka leo mwili ya Milly haijahamishwa kutoka PGH na familia iko Kino. Nyinyi nimesema Kino, mpaka leo hamjahamisha mwili yake. Ghasia. Ha, familia gani? Hakuna familia hapo. Mnangojea TikTokers. And I, Peter Kioi, will distance myself from that mchango if it is going to the family. Kama ni kitu yoyote ya kufanyia familia inapitia Brayo na Sheila. Yes. Hakuna mahali inapita huku kando kando. Haipiti kwa TikToker na haipiti kwa mtu mwingine. Brayo atengeneza account ya TikTok ama ageuze hiyo ya mama yake ikuwe ya Brayo na akuje nayo. Hapo ndio tutaanza. Na tuna kabla michango yoyote ya TikTok ifanyike, nyinyi wenye mnajiita familia, kwanza mtuambie mko na ngapi ya kumshughulikia. Leo ikifikia jioni mtuambie mmehamisha mwili ya Milly, mmepeleka kutoka PGH kupeleka mahali ingine, na mko na hii ya kumzika. Mtuambie hiyo. You cannot give us a budget of 2.5 million. Kwani tunawalimia shamba? Kuna mahali mmeajiri mtu 2.5 million. Na leo tukisema basi mumuzike alafu tujue vile tutafanya, mtafanya nini? Why are you behaving like sisi ni hatujasoma sana? Hata kama hatujasoma, hamwezi kutusoma hivyo sisi. Niulize familia Milly, what were you fighting for yesterday kwa meeting? What is the dispute about? Na hakuna mahali mpaka imehamishwa. Hakuna mtu amekuja kuwanyang'anya mwili. Ni nini mnapigania? Familia ya Milly, what are you fighting for? They were fighting. Wewe Triza, Kino wewe. Block hiyo umbwa. Ghasia wewe. Kwani hata si hata Mamnyakosi alikuwa hapa akisema ground ni hard. Huyo best yake alikuwa hapa anaitwa Katimog. Si alikuwa live akisema familia walienda kusettle dispute. What dispute did you have? You would have sorted the dispute with Milly first. Akiwa hai. Utaongelesha mkufi akwambie nini? We know the kind of families we have in this world. Familia za kugawanya vitu zako za nyumba. Ni watu wengi wako kwa hii internet na hawaongei. Wakati mama zenu wamekufa na baba zenu wamekufa, mmenyang'anywa mali yenu na familia mkiziona hivi. Mama wa kambo ananyang'anya, anti yako anakunyang'anya na utakanyanga hapo tena. You belong to the woods. Ehe. Wengi mko hapa na mtaka kujifanya vichwa ngumu na hamjui kama ni ukweli mnapitia. Wacha hata saa hizo. Mzazi wako ako hai na mama yako na baba yako, lakini mali yako ambayo ulifanyia Gulf hauna access. Ulituma pesa ijengwe, ulituma pesa mafanikio ifanywe, mtoto wako anakula kila siku getheri, kila siku anaenda shuleni na chakula ya jana, mabaki ya wazazi, na wewe kila siku unatuma pesa nyumbani, unaambiwa amemeza maharagwe imemwingia kwa masikio. That is the reality. Let's come to the reality of this world now. You are the one that is watching here. You know very well that hata afadhali ya familia ya Milly basi walimtenga kabisa. Yako wewe uko hai na wazazi wako hai, lakini watoto wako wanatembea bila kinyasa na wewe unatuma pesa. Sawa? Ulali usiku na mchana, haulali. Haulali usiku na mchana. Ukifanya kazi upate hiyo pesa. Unatumia mama yako mwenye amekuzaa kwa tumbo yake, lakini anaamua kubagua watoto wako, anatunza wake ama wa wengine, ama anajitunza yeye na mume wake, watoto wako anawekwa kando. That is the reality that you people will not ever want to accept. That is the truth and there is a bitter truth. Waue kama inawaua. Mali zenu zinauzwa hivi mchana na una say hata ukiwa kwa hiyo boma. Umenunua ng'ombe, mbuzi, shamba, nini. Wewe kazi yako ni kuambia juu brother yako ni mgonjwa, tunaomba hii plot yako ituokolee. Hata bila kukuomba ruhusa washauza. Hata wengine mko na magari hapa na mmeachia mama zenu logbook. Imechukua loan. Ukija hapa unapata unaletewa auctioneer letter ndio hii ya kuuza hiyo gari. Unashangaa, la nilichukua lini loan? Ilichukua kitambo. You guys, you should now learn to know that you are over 18 years. You should now fight for yourself and your right alone. With your kids, the only family that Milly has right now is Brian and Sheila. Brian and Sheila. Yes, Brian and Sheila.
Guys, you can follow Jenny here. She lost her account. You can grow with her. I am telling you the reality, and it's a sad reality. I beg TikTokers and I urge TikTokers, I would urge TikTokers to understand the pain of yourself and the pain of your money. Mimi mtaniita kateli, muniite umbwa, muniite mwizi, muniite takataka yote yenye mtaka kuniita. But I will tell you what I have in my mind. I will tell you what my mind is telling me.
Familia,
Sawa. Nikisikiza tu hii audio, nasikia kama kusikia
damu yako. Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi nawakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani. Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu, never ever. Familia ni mbaya sana. Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam.
familia ni scam. TikTokers, before we step in into this issue of Milly, wacha tuone wakigaragazana, wacha watuangane, wacha wapigane, wacha wauane, bora wasiguze watoto wa Milly na mali yake. Wacha watuangane, wacha wapigane tukiwatch from a distance. Piganeni, mpigane, mpiganie kitu yenye mnataka. Piganeni kabisa. Before we step in anywhere, let us first watch from a distance. Because tukikimbilia hivi hii issue tutajiroast. Tukikimbilia hii itaturamba sisi wenyewe. Tutakuja kukaa chini tuseme, na mbona watoto wa Milly wanatangatanga? Wanataka keki. Rudia nyuma yangu. They have seen a very big cake and everyone wants a piece of the cake. Yesterday I was live with the family, with a friend of Milly, and there was this guy called Tish, who was a friend to Milly. And how he was behaving, his physical appearance and how he was so much disturbed, how he was uncomfortable. Hey, it speaks volume. It speaks volume, bana. It speaks volume. I was there on the guest kwanza. Nikiangalia tu nikasema, hey, hey, hey. Mbona anahangaika sana? Unajua you will know a fishy thing when there is a fishy business and a fishy person when there is something that is there. Yeah, I was watching and closely seeing this guy. I was just monitoring him. And that's why the reason Brian told me, let us talk other things private. I never conducted him privately. No. You know the body language talks a lot. Na nyinyi wenye mnaingia kwa magroup za WhatsApp, muingie huko mkuwe viewers. Kuweni viewers. I cannot allow that to see what is happening. Ati Peter Kioi, naomba sasa mjue vile mtatusaidia. Nyinyi mlikuwa mmejipanga kumsaidia namna gani? Ikiwa nyumba hamja clear rent arrears ya 190,000. Familia gani inakaa chini na bado inatangaza kuna rent arrears? Vitu zingine zinafaa kuwa siri. Inafaa kuwa siri. Oh, funikeni aibu ya mwenzenu ikiwa hayuko. Kama ni rent arrears wangesema wacha tulipe. I know there are uncles there, wale ma uncles wenye wanatakanga kukufanya uwe wewe mboch kwa familia. Wanakuambia wanaenda kukusomesha lakini unakuwa mboch kwa hiyo boma. Such uncles appear in the family. They have big stomachs and more money, but they will always depend on other people's pocket. They don't want to touch theirs. Kama nyinyi ni damu yenu, si mshughulike kutoka hapo. Anzeni na hiyo. Anzeni na rent arrears one. Number one, rent arrears. Number two, endeni kwa mwili ya Milly, hamisheni kutoka PGH. Number 3, badilisheni, hakikisheni mmebadilisha mambo ya Brian. Brian akue frontline. Kwa nini?
Akue next of kin. Number 4, Brian ajue kila kitu ya mama yake iko wapi. Mbivu na mbichi ibainike. Mnapanga matanga kama hata hamjui mahali mtamweka. Mnamtaka kumpeleka makaburini. We will not do that. We want Brian to have his own account. We will not use any TikTok accounts kwenda live na wao. Let Brian be there. Kwani yeye si ako 19 years? Si afungue account. We will go all of us there. We will go all of us there. All of us will go there. Msiharakishe. Endeni pole pole. Endeni pole pole. He's 21 years. He's 21. He's a man. He knows now. Na ndio maana yake nilimwambia. Na hata mpaka sasa hamjafanya postmortem. What are you guys doing? What is the... Jana nimesikia what I have never heard. Ati leo imefanyika hivi, ati familia ya Milly mpaka sasa hawajafanya postmortem, hawajahamisha mwili, hawajafanya. Who is taking care of the body of Milly then? Who? Tunajua mnataka kumdispose and we will show you Milly is not a dog. Kama sio hivyo, familia kaeni pale kwa fence. TikTokers tuanze hapo kwa kumzika. Na watu wa Milly tujue vile watakaa. That's how we can go. We can do it now. If the family wants us to get involved, family step aside. Sisi tutawapatia update. Si nyinyi mmekataa kutupatia? And we can do it fast and smoothly. Very fast and very smooth. Nobody will get ashamed of that. How many have we done? How many have we done? There's nothing like shame that has come over us kwa sababu ya kitu fulani. We are very ready to pick that war that you want. And we are ready to pick her as a burden. The way you want to put her as a burden, for us, she will not be. She will not be. She will not. The fact that most of the time we got na quarrel huku kwa internet does not guarantee us to throw her away like a piece of shit. No. Leo niko live nakupigia. We will not. Kama unataka kutupatia mwili, tupatieni haki ya Mungu asubuhi. Mnakaa chini na vitabu kubwa kubwa. Tumetoka meeting ya burial ya nani ya Milly. Leo tumekaa chini tukaona tupigane. Tumesolve hiyo vita. Baba yake Milly ambaye amekuja wakati amekufa amesema yeye ameondoka, atakuja ile siku mtamhitaji. Bwana yake ameondoa, amesema ilikuwa amejiondoa, ilikuwa kamwiste. Tumeona familia hatuna rent arrears, waendelee kukaa na notice kwa nyumba. Tumeonelea TikTokers kwanza wa come in tuone vile watatusaidia. Yeah, tumeona kwamba hatuwezi cremate yeye, tunampeleka makaburini. Watoto msijali, mmoja atapelekwa Germany na baba yake, mwingine atakaa hapa Kenya hustle kama wengine. Kino meeting gani ya ushebedu? Tutawazima kama Sabato. Ukweli tutawazima kama ule Sabato mwenye ana criticize watu vile amezimwa once. Tuacha ujinga nyinyi. Hiyo familia mtarekebika leo. Hey, mmekaa chini mmepanga mazishi tarehe 13 na mchango na inafaa tukue na budget ya 2.5 million. Na hata hamna one bob. Ndi. Ndo hawa wanakwanga wamethemba chao. Mangite ya mea maima ngite. Bulicha. Jinga sana. Tukubali. Hizo siri zenye mnataka kuficha tutazifichua huku TikTok. Tutawacharaza kwanza mimi. Nitawacharaza home and away. Wacha niwaambie what I'm saying right now on camera is what I'll tell you in that meeting. Mtarusha ngumi ngapi? Kwani mnafikiri hata mkinigonga ama hata mnafikiri mtanifanya nini? Hakuna. Hakuna kenye mtafanya. Ile kitu nawaambia saa hii, jaribuni kualika mtu kama mimi kwa hiyo meeting. Mtaona mkisambaratika saa 1 asubuhi. Mtasambaratika saa 1 na hata itakuwa mkiweka meeting saa 12:59. Ikifika saa 1 mtakuwa mmekanyanga kila mtu kwake. Mnafanya nini kwa nyumba ya mtu?
Na hamuna pesa. Mnafanya nini kwa nyumba ya mtu na hamna pesa? Mnafanya nini kwa nyumba ya mtu? Mtoto mmoja ako huko, mwingine ako huko, na mama amekufa na baba hayuko. Hiyo nyumba mnaenda kuimbia. Ah, rest in peace. The kind of families that will cry mpaka waroll kwa sakafu. Wee, tumempoteza. Kino nikiona familia ya Milly mkilia siku ya mazishi ya Kiangite, nitawatusi hapo hapo bali. Right on time hapo hapo penye mko. Ndio nitawaambia maneno mkose kuamini kama mimi nakuanga wazimu na nitakuwa nimebeba JD yangu na koti yangu ya papa. Tumempoteza mtu wetu. Mnalialia hapa kama mbweha na hakuna kitu mnasaidia. Imagine, I don't care if Millie's dad is a billionaire, a millionaire or a fucking motherfucker police boss. Sijali hata mtu mmoja kwa hiyo familia. Nitawakanyanga one by one. Kwanza ufanya makosa unitext kama ni familia ya Milly. Natafuta picha zako. Wewe ndo nakupost rest in peace. Ngite. Mko na ujinga sana. Ito familia ni mbweha. Sio the kind of family that, and let me tell you something. Let us prepare our kids before we leave this world. Let us tell them the reality. If your family is cruel, tell them. Familiarize with them. Tell them. Tell them that my mom, I will not wish her to be the next mom in my next life. Tell the kid, akifika tu hivi mahali anaweza jua kitu, tell them. Mwambie huyu anti yako huyu anaweza kukupeleka kwa mchawi. Eh? Eh? I am telling you. Na watoto wa Milly will be safe on TikTok. Nyinyi hamjaijua vile tuna handle issues huku. Hapa si Facebook. Ati tuna type amen, tunaendelea. Ati if your mom is alive, type amen. We are not going to type amen here. Hapa tunawakanyaga home and away. Yes. Home ni hapo kwa ground, away ni hapa kwa screen. Tunawakanyaga, tunawaaibisha. Kwanza usicheze na kio, inaweza kasirika mimi nikusanye familia yote ya Milly niweke kama vile mnakaa kwa gazeti hivi. Ile ile ya matangazo ya kifo. Niwatengenezee hivyo hivi poster moja kali. Niseme huyu alikuwa fulani, huyu alikuwa fulani, huyu alikuwa fulani. If we try to make you our business, hamtapenda. Mkae mbali sana kwanza na kisirani anaitwa Kioi. Juu mimi ni pepo. Nitawaambia mbaya mbaya mbaya. Ni aibu kubwa sana hii. This is total shame. And people are here trying to sympathize with the family. What family? Tunataka postmortem, tunataka Brian akuwe next of kin, tunataka kujua Brian ame get hold of everything like this. Na hakuna pesa tutapatia familia. Familia kwanza, ndio mkamena ko kino nyinyi. Endeni huko. Endeni mkamena huko. Kuna kitu tunawapea. Hampati hata 10. Hampati. Sasa endeni mweke hiyo budget ya 2.5 million na mkunye hiyo 2.5 million. Aku. Ampati. Ampati. Hiyo 2.5 million. Ampati. Mutatafuta hivi usiku, choreni hiyo 2.5 million muiokote kwa mchanga. Eh? Hiyo 2.5 million choreni kwa mchanga. Ndio muichukue hapo vile iko. Hamna shida mkitusumbua hapa. Ati 2.2. I wonder who came with the budget because his mediocrity is of high level. Hindi. Wewe sema tu velo talking hapo. Ndio mnatupatia budget. Cremation hata inachukua less than 70K. 2.5. Ndio ango mkubwa. Ango mkubwa. Mimi hata sitalaumu my in-laws za nani? Za Milly. Familia yake ndio immediate. Ango mkubwa anunuliwe because amefanya kazi kubwa sana ya kuja kusimama kwa meeting kama mbuzi mpaka jioni. Apatiwe ka 200K because ameharibu gari mafuta. Kalia hapa. Sijui masista zake wapatiwe kama 150 kwanza allowance, sitting allowance. Matako yako ikauke. Ati kwa maana tumeona upande ile Kisii wamekaa vibaya vibaya vitu, wapatie hii 400K hapa.
Lieni hapo. Ati tumeona hapa hivi hii environment ikae vizuri, tunataka kulete shamba boy ya clean hapa hivi na ina cost 50K. Kino mtajua slasher ni nini. Afa hii makaburi tunataka kuirembesha ikae hivi, alafu tuweke ka top ka queen hapo juu tumuoneshe tulikuwa tunampenda, alafu tuweke baji hapa yake tumuoneshe vile tulikuwa tunampenda hivi, tumweke hapa, hii ita cost 60,000. Mbwa hapa sijui hii chakula hapa hivi ita cost kama 150 because TikTokers will attend. Kumanyoko tutakula kutoka kwa nyumba. Oh, sijui nini. Oh, hey. Watoto wa Milly ndio tunataka sisi. Tunataka akuwa amevaa suti ya black, wanakaa kama bodyguard wa Gachagua. Ndio akitokea hivi wakuwe na heshima, wakuwe presentable. Kumanina. Kumanina nyinyi. Hakuna kitu tunafanya. Hiyo naye hatufanyi. Mpige nduru mwiname, hatufanyi. Akiangalia hatufanyi. Hiyo naye ifanyiki. Hata mlie, haifanywi. Mtuzike sisi kwanza. Kwanza tumesimamisha mchango. Tuna focus. Tuna focus. Nataka kujua Brian your next of kin. Tengenezeni group ya WhatsApp ya familia, mtume hiyo voice note. This time, hey, tutawakausha. Tunawakausha. Mungu mmoja mtakaa mtuone kama mapepo. Mtakuwa mnaona Kioi, mnamtupia mikono akwende. Tutawakausha this time. Kwanza pesa inaenda kwa Brian. Sisi tunakuwaga tumejipanga. Tukitaka kuja tunakuja na tent yetu na kachakula hapa kwa bag na kasoda ama kakinywaji kengine kakutuzingua kutuamsha mashetani zetu. Tukitaka kukuja tunakuja na masufuria zetu na catering, na haitakuwa part of the budget. Na tunakuja na magari zetu. TikTokers wako na magari 100. Tukitaka kuja, hamujui? Tunaweza kuja hivi mpaka mshangae, hata ya MP endagu hivyo. Na tutakaa. Wacha muone, wacha ndio mjue sisi ni kisirani. Kwanza tunaweza changa after mazishi.